Wako kawe kwetu asubuhi ya leo. Tuguse Bwana, tuguse Bwana, kutana na mahitaji yetu asubuhi ya leo, kutana na kila mmoja mmoja asubuhi ya leo. Oh. Hey. Ni pako Bwana, tunahitaji kula sasa, tunahitaji kunywa na mezani pako, tunahitaji kupokea kutoka mezani kwako Bwana. Tunaomba kaseme na sisi, sema na kanisa lako kwa upya Bwana. Kile ulichokusudia basi kikafanyike sawa na mapenzi yako Bwana. Watoto wako na wajoli wako tuko mbele zako, tuko miguuni pako, tunajiachilia, tunajiweka wakfu, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tunaomba ukaseme na sisi katika jina la Yesu, amen.
Asubuhi njema Mungu ametupa, akatupa kuwa hai ili tukae hemani mwake tumwabudu. Naamini tuko wazima kwa neema yake Mungu kama alivyotutunza na kutufikisha tena mahali hapa. Amina.
Amen.
Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya saa nzuri tena tunapokaa miguuni pako. Tunajitiisha chini ya mamlaka yako, chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Saa na wakati huu kwa ajili ya kile ambacho Bwana umetuandalia, kilicho chakula chetu kwa ajili ya siku ya leo. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari tunapokwenda kupokea kutoka katika madhabahu yako takatifu. Ninaomba kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana ukaisikizishe kile ambacho Bwana umekusudia kwa ajili yake. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, nikisimama kinyume na kila mamlaka ulimwengu wa shetani, kila nguvu na kila roho ambazo zimetumwa kujihudhurisha katika kipindi hiki nazivunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho za usingizi nazikemea na kuzitokomeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari saa na wakati huu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tutaendelea kujifunza somo letu la ukombozi kwa damu ya Yesu, ambapo wiki ile iliyopita tulikuwa tunaangalia maana ya wokovu na tuliangalia vitu vingi tu ambavyo vilitupa kuweza kuona maana ya wokovu ni kitu gani, na mwisho tukaona kwamba tunaipokea ama tunapewa haki tunapokaa ndani ya wokovu katika kutenda na kutekeleza maana halisi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiruhusu wokovu ukatenda kazi katika maisha yetu kama jinsi ulivyokusudiwa, basi tutaona haki yake Kristo Yesu ikionekana ama ikidhihirishwa ndani yetu. Haleluya. Tunakwenda kuangalia kipengele E ambacho hicho kitakuwa cha mwisho ili tuweze kuingia sasa katika hatua nyingine. Hii ikiwa ni sehemu tu ya utangulizi ambayo tulikuwa tunaangalia yatupasayo kufahamu. Kwa hiyo kile ambacho kinatupasa kufahamu tena chengine ni tunapaswa kufahamu nini maana ya kuokoka. Haleluya. Tukizungumza habari ya wokovu ama tukisema wokovu ni jambo moja na kusema kuokoka ni jambo la pili. Maana wokovu ni kile kitu ambacho Bwana amekituma ama amekituletea. Lakini sasa tunapozungumza kuokoka ni upokeaji sasa wa kile ambacho tulichopewa ama kilicholetwa kwako. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia maana ya kuokoka ni kitu gani. Yaani wewe unasema umeokoka, lakini sasa hiyo kuokoka ndio nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeona kwamba kuna katika hali halisi tu ya kawaida kuna tafsiri nyingi sana za kuokoka. Watu wengi wamechukua kwamba kuokoka ni mtu kuhama dini fulani na kwenda kwenye dini fulani, ama kuokoka ni dini. Lakini kwa sehemu ndogo sana tutaangalia, maana tutaweza kuangalia kwa kirefu, tutaweza kuiangalia kwa kirefu, mengine tutakutana nao kwenye masomo mengine, lakini katika ile sehemu tutakaoangalia maana ya kuokoka, basi neema Mungu itatutosha katika kujifunza hili. Namba moja, kuokoka ama maana ya kuokoka ni mtu aliyefanya maamuzi Kuutia moyo wake akili. Mtu aliyefanya maamuzi kuutia moyo wake akili ili aweze kupata ufahamu. Kuokoka ni mtu aliyeamua kutia moyo wake akili ili aweze kupata ufahamu. Ili aweze kupata ufahamu. Ufahamu utakaompa yeye kujifahamu. Kuokoka ni mtu kuutia moyo wake akili ili aweze kupata ufahamu. Ufahamu utakaompa mtu huyo kujifahamu. Kuutia moyo akili ni kufanya maamuzi ya kuruhusu moyo wako uweze kusikia, kupokea. Kusikia na kupokea. Hiyo ndio kutia moyo akili. Kwamba mimi nimefanya maamuzi kuruhusu moyo wangu uweze kusikia na kuweza kupokea. Kwa sababu kusikia ni jambo moja, kupokea ni jambo lingine. Nasikia nini? Kwa sababu unaweza ukasikia kwa masikio yako ya mwilini, lakini mlango wa moyo wako ukawa umefungwa, lile neno likashindwa, ama kile ulichokisikia likashindwa kupita kwenye masikio mpaka liende likapenye kuingia kwenye moyo wako. Kama mlango umefungwa, moyo hauwezi kusikia. Na kile unachokisikia kwa akili ama unachokiona kwa macho ukakipokea, ukishakipokea pia, kama mlango wako wa moyo uko wazi, basi kitaingia ndani ya moyo. Utakuwa umeruhusu moyo wako kuweza kukipokea, kwa sababu tunavyoona, tunavyosikia, tunavyosema, vyote vyapata hifadhi kwenye moyo. Ndio maana hata ukasema kitu baadaye unakumbuka. Mbali na kumbukumbu iliyoko kwa mwanadamu inayohifadhi, lakini pia moyo unahifadhi. Ndio maana naweza nikakumbuka jana nilizungumza nini na nani, kwa sababu niliweka ndani ya moyo wangu. Sasa niliruhusu moyo wangu ukapokea, alafu kisha ukaweka. Na kile nilichosikia mtu fulani akinieleza, nikafungua moyo wangu, nikaruhusu kikaingia, kikapokea, kikapokelewa kwenye moyo, kikahifadhiwa. Kinahifadhiwa pia kwa sababu fulani, kwamba unapokihifadhi kwenye moyo ni kwa sababu ya kwenda kukitekeleza, ama unakihifadhi ili usisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. So kutia moyo akili ni pale mahali ambapo unakuwa umekubali kusikia ama umeruhusu moyo wako uweze kusikia na kupokea, kwamba uweze kusikia na kupokea, ili sasa moyo wako uweze kupokea ama kupata ufahamu, kwamba moyo uweze kupata ufahamu wa kuelewa juu ya kile ambacho ulichokisikia ama ulichoona. Mathalan, akisimama yani Amani akasimama na Ibrahimu, wakaanza kupigana. Lile ni tendo wanalolitenda la kupigana. Ama wakaanza kugombana, lile ni tendo linalotendwa kwa kupitia kinywa. Lakini mimi niko hapa na waona wanavyopigana, na waona wanavyogombana. Sasa nikishawaona kwa macho yangu na nikasikia yale maneno wanayotupiana, wanayosemezana, nikaruhusu moyo wangu ukahifadhi, yaani nikaruhusu moyo ule ukapokea. Ukishapokea kile nilichosikia na kile nilichoona, ndiposa sasa tafsiri inakuja. Sasa naweza kupokea tafsiri ya kwamba tendo lilo waliokuwa wakitenda walikuwa wanafanya nini. Sijui tuko pamoja?
Ni kitu gani kinakufanya unajua kwamba huyu akimrushia mwenziwe ngumi na huyu akimrushia ni kwamba wanapigana? Ni tafsiri yani kile ulichopokea na ulichosikia kinapopata hifadhi, ndipo unapokea sasa tafsiri ya lile tendo ama ya lile neno. Ukiniambia nitakupiga, nikiipokea nitakupiga, hainihitaji kutafakari kwamba hivi nitakupiga maana yake ni nini, nitakupiga maana yake ni nini. Ina maana moyo ule moja kwa moja unatafsiri. Nikisha tafsiriwa kwamba amesema atanipiga, ina maana nataka kunifanyia kitu kibaya. Kwa hiyo sasa unaporuhusu moyo wako ukapata akili, ukapokea kile unachoona, unachosikia, ndiposa moyo wako unaweza kupata ufahamu. Ndio maana mtu anaweza akaharibiwa na mtu mwingine kwa yale anayoyaona kwa yule mtu, kwa yale anayoyasikia kwa yule mtu. Kwa nini yanafika mahali kumharibu? Kwa sababu yanakuwa yamepata nafasi kwenye moyo wake na akapokea tafsiri ile, na ile tafsiri ya lile jambo analofanya yule mtu, yeye akaliona kwamba linafaa kwake, na ndipo akaanza kufuata, kama ni tabia, kama ni mwenendo, kama ni whatever alichokuwa anafanya yule kitu. Unaona sasa, kumbe moyoni pale kwa yule mtu ufahamu wake sasa umechukua nafasi ya kuelewa kile anachofanya huyu mtu ama alichokuwa anafanya mtu huyu. Sasa moyo ukishafahamu, ndipo pale sasa itakupelekea wewe sasa kujifahamu. Kujifahamu kwa sababu gani? Wewe umesikia kibaya, moyo wako ukapokea, moyo wako ukahifadhi, moyo wako ukapokea ufahamu, lakini unakuja kujifahamu katika kile unachokifanya. Kwa mfano, wakati Adamu, mtu yule alipoambiwa kwamba asile matunda ya mti huo wa uzima, alafu ye akaja baadaye, Hawa akamsikiliza shetani, wakachukua wakala. Walipokula, kwa sababu si walisikia, wakaipokea, wakairuhusu moyo ukapokea na kuhifadhi, ufahamu ukaja kwao kwenye mioyo yao kwamba twaweza tukala, kumbe sio jambo baya. Wakachukua wakala. Baada ya kula, wakafika mahali pa kujifahamu. Walijifahamu nini? Walijifahamu kwamba wamefanya kile ambacho hawakutakiwa kufanya, lakini kabla hawajafanya hawakuweza kuupata huo ufahamu. Lakini punde tu baada ya kufanya lile tukio, moyo ule ukaingiwa na ufahamu wa wao kujifahamu ya kwamba tulichofanya ni makosa, ndio wakakimbia wakajificha. La sivyo wasingekimbia, wasingejificha. Maana yake ndio huko mtu anaamua kutia sasa moyo wake akili juu ya Mungu na kuruhusu moyo wake uweze kupokea ama kumpokea Mungu ndani yake. Ukishampokea akakaa kule ndani, ndipo moyo wako unafika mahali kupata ufahamu wa kile ambacho ulikuwa hufahamu juu ya Mungu na juu yako wewe na juu ya mambo ambayo yalikuwa yamefichwa kwako. Ukishapata ufahamu huo, ndipo pale unaweza ukajifahamu wewe ni nani. Sasa hiyo ndio maana ya kuokoka, na ndio Mungu anategemea kila mtu ambaye alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake awe hivyo, kwa sababu ametiwa sasa ufahamu kwenye moyo wake. Lakini sasa kinachoshangaza ni kwamba watu tumeokoka, tunasema tumeokoka, lakini mioyo yetu haijapokea akili, mioyo yetu haijapokea ufahamu, hata kutupelekea sisi tuweze kufahamu na kujifahamu kwamba sisi ni wakina nani. Na ndio maana watu wako wameokoka bado wanataka wasukumwe kama mbuzi, bado wanataka wafungiwe kamba shingoni, asukumwe apelekwe hapa akula majani, majani yameisha. Afadhali hata mbuzi anaweza akakata ile kamba akakimbia akaenda, akiona kuna mti pale una majani akaenda akapanda, akasema wewe unanichelewesha naye. Lakini ufahamu ndani ya mtu aliyeokoka, ama leo tatizo hilo tunalo kwamba watu wengi ama kwa asilimia kiasi fulani ama kiasi kikubwa watu wameshindwa ama hawajapokea ufahamu wa kujifahamu.
Na kama hujapokea ufahamu wa kujifahamu wewe ni nani ndani ya wokovu, siwezi kutamka kusema haujaokoka, kwa sababu ni Mungu anayeweza kuona moyo wa mtu. Lakini nitakachoweza kutamka sana ni kwamba wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nini? Ni mjinga, kwa sababu mtu mjinga ni yule asiyekuwa na akili, si ndio maana yake? Sasa mimi kama nimeshindwa, moyo wangu umeshindwa kupokea akili, ina maana mimi ni mjinga bado. Na hata kama nimeokoka ndani ya wokovu, nakaa katika ujinga. Na kama nakaa katika ujinga, ina maana sitaweza kufika mahali ninakotakiwa kufika. Hata mbingu pia ni kwa neema, kwa sababu neema ya Mungu imeachiliwa kwetu. Maana yake ni Mungu atatengeneza mazingira baadaye. Lakini katika hali yoyote ile ya kitu chochote na jinsi yoyote ile ambayo Mungu alikuandalia wewe maisha yako, itakuwa ngumu wewe kufika pale, ama itakuwa ngumu kwa mimi kufika pale. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga ambao ule ujinga umefunga mlango wa moyo wangu kuweza kupokea hata kutiwa ufahamu wa kuweza kuelewa nini kinatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu hata ukiokoka una miaka 10, mwingine ana miaka 20, bado anasukumwa. Ni kitu gani kinamfanya mtu huyu asukumwe? Kitu gani kinamfanya mtu huyu asukumwe? Ni kwa sababu ya kukosa kujifahamu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako haujapokea ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu ujinga uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa tu na mtoto ambaye anapelekwa shule, anaishika mkia, anaishindwa kuelewa, anaishindwa kupata majibu ya mtihani. Ina maana huyu kumekuwa na ujinga ndani yake ambao ulimfanya akashindwa kuelewa masomo yake, na ndio maana hakuweza kujaza kinachotakiwa kujaza. Maana atajaza nini na yeye hana? Hakuna chochote kilichohifadhiwa ndani yake kwa sababu ya ujinga ulioko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuokoka manake ni mtu kuamua kutia moyo wake akili ili aweze kupata ufahamu utakaompa yeye sasa kujifahamu. Nenda na mimi katika Samueli wa kwanza sura ile ya 25. Hizi ni habari za mtu mmoja anaitwa Nabali na mke wake Abigaili na Daudi. Wakati Daudi alipokuwa anamkimbia Sauli, alienda wakaenda wakajificha mahali. Ikawa ni wakati wa kukata manyoya ya kondoo. Sasa wakawa wamejificha hapo karibu na kwa Nabali. Daudi akatuma watu wake, ile jeshi lake, watu waliokuwa nao, akawatuma waende pale, waende wakamuombe chakula, wakamuombe msaada. Akawapa maelezo, nendeni mkaeleze hivi, nendeni mkaeleze hivi. Wale watu wake wakaenda. Walipofika pale kwa Nabali, nataka kuzuia kusoma, ni habari ndefu kwa sababu kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 32 ni ndefu. Walipofika mahali pale, wakamweleza Nabali, sisi ni watumwa wa Daudi, tumetumwa, tumekuja hivi na hivi na hivi. Wakaeleza. Nabali akawauliza, huyo Daudi ni nani? Na huyo mtoto wa Yese ni nani? Yaani kwa dharau. Akasema, ni nani huyo hata nitoe chakula changu mimi nimpe? Kwanza kuna watu wengi sana wanatoroka kwa mabwana zao. Yaani akawa anazungumzia kwamba inawezekana Daudi ametoroka kwa Sauli kwa sababu ya ubaya, kwa sababu alikuwa hajui kama anafukuzwa. Akasema watu wengi wanatoroka kwa mabwana zao, kwa hiyo mimi siwezi kutoa chakula changu kwao. Ondokeni. Wale watu wakarudi kwa Daudi, wakaja wakamweleza Daudi, tumeenda tumeambiwa hivi na hivi. Daudi akasema wamesema hivyo Ngoje. Daudi akapata hasira, akawapanga sasa waanze kutangulia, akasema naenda kuwaua wote, hasibaki hata kuku pale. Wakaondoka hao, wakaenda. Sasa mimi niseme tu kwamba ni Roho wa Mungu alisema na Abigaili mke wake. Abigaili akachukua vitu, akachukua chakula, akachukua vitu vichache, huyo akakimbia, akawa anaenda kuwapelekea kule mahali walipokuwa wamejificha. Lakini akifika njiani akakutana nao wanakuja speed. Abigaili akaanguka chini, akawaonyesha vile vyakula, akawaambia jamani, mtusamee, msameheni mume wangu, Nimeleta chakula, mimi nimekuja, naomba msamaha. Akaomba msamaha, akaomba msamaha. Daudi akamwambia wewe una bahati sana. Yaani wewe umepona na mmepona kwa sababu umetufuata. La sivyo kama sisi tungefika kule hata wewe usingebaki hai. Mungekufa nyote kwa sababu tulikuwa tumedhamiria kuwaua. Basi Daudi akapokea kile chakula akaondoka, wakaenda. Sasa haikupita muda mrefu. Baada ya muda mfupi sana Mungu akamuondoa yule Nabali duniani, akafa. Na alipokufa Daudi akamchukua Abigaili akawa mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nini ambacho tunataka kujifunza hapa? Nimeeleza kwa kifupi sana. Tunachotaka kujifunza hapa kwenye hii habari ya Nabali ni mtu aliyetia moyo ufahamu. Yaani aliyetia akili akawa amepokea, ili sasa aweze kutendea kazi kile alichopokea kilete faida kwake baada ya yeye kuwa amejifahamu katika lile ambalo alilotakiwa kulifanya ama alilokuwa amepokea. Nabali hakufahamu na hakujua huyu mtu aliyekuwa anasema naye ni nani. Alikuwa anamjibu vibaya kwamba Daudi ni nani, mtoto wa Yese ni nani. Hakujua ni nani. Hakujua kwamba ndiye mfalme sasa ambaye Mungu alishampaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Na kile kitendo tu cha kutokujifahamu yeye kikamuondoa duniani na hakupata nafasi ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo kile alichokuwa anaking'ang'ania kwamba abaki nacho, chakula chake, mali yake, sijui nini nini nini, hakuweza kula. Matokeo yake Abigaili aliyekwenda kuwahifadhi wakina Daudi basi akaishi, na Daudi akamchukua akawa mke wake. Kwa hiyo akamiliki ile mali ambayo mume wake alikuwa amekataa Daudi asili. Sasa tunajifunza kitu hapa. Nabali alikuwa mpumbavu. Sasa alikuwa mjinga, alikuwa mpumbavu, hakuweza kupambanua nini kilichoko mbele yake. Na mara nyingi tunashindwa kupambanua kwa sababu ujinga humkaa mtu anapokosa ama anaposhindwa namna ya kupambanua. Na ndio maana mtu anabaki akiyafanya ama akiyatenda yale ambayo hakupaswa kuyafanya. Hakupaswa kuyafanya na yeye anayafanya haya kwa sababu ameshindwa kupambanua nini natakiwa kufanya, nini sipaswi kufanya, na je nikifanya hivi itakuwaje, je nikifanya hivi itakuwaje, na nisipofanya hivi itakuwaje, nisipofanya hivi itakuwaje. Ameshindwa kupata ule upambanuzi katika haya. Kwa hiyo ni mtu ambaye kile kinachojitokeza hapo ndio hicho cho anafanya, ndio hicho cho anafanya. Ndicho alichofanya Nabali, na ikaja ikamgharimu maisha yake mwenyewe. Na sisi katika wokovu wetu tunaposhindwa ama tunapokuwa wajinga kwa kushindwa kupeana nafasi, yani kufungua moyo, akili iweze kuingia ndani ya moyo, tunapofunga mioyo yetu kupokea yale yatokayo kwa Mungu, kwa maana tutaona huko mbele kwamba ni nini hicho kinachotoka kwa Mungu, yale yatokayo kwa Mungu, pale ina maana nafsi ya mtu inakuwa iko hewani katika utendaji, inakuwa hewani kwenye utendaji, maana haiwezi kukaa kwenye kituo, haiwezi kutua mahali na ikatenda. Kwa mfano, ziko kazi za field na ziko kazi za ofisini, lakini hata kule field wanakofanya kazi, ile ni ofisi. Ina maana kwamba wako na mahali wanafanya kazi. Hakuna mtu anayefanya kazi hewani. Hakuna mtu anayetenda jambo lolote hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kutoka, mimi siwezi kutoka na jiko langu nikaenda barabarani kwenda kupika chakula pale. Watu kwanza watashangaa kusema mama ameshikwa na ukichaa. Maana yake nini? Hata mapishi yana kituo chake. Amen. Siwezi kutoka mimi na kanga yangu na blanketi yangu nikaenda pale barabarani nikatandika blanketi na mimi nikalala nikashuka. Watu watasema nina kichaa. Kwa sababu gani? Hata usingizi una makao yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu kina makao yake, kina kituo chake cha kutendea jambo lile. Amen. Hata kuoga, siwezi beba ndoo nikaja hapo nje nikaja kuoga. Ama siwezi kubeba ndoo na maji nikaenda chumbani kwangu nikapanda juu ya kitanda nikaanza kuoga. Nita nitakuwa sina akili. Kwa nini? Kwa sababu kile sio kituo cha kuogea. Amen. Kuna kituo cha kuogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu ambaye ameshindwa kupambanua anakuwa yuko hewani na utendaji wake unashindikana, kwa maana kutendea lile alilosikia ama alilopokea ama aliloona anashindwa ama hataweza kulitendea kazi kwa sababu hayupo kwenye kituo cha kutendea kile.
anachotakiwa kutenda. Kwa hiyo mtu huyu kanisani utamuona anakuja, atafanya kila kitu kanisani, ataiba, atahubiri, atatoa sadaka, yote yale yanayosemwa atafanya, lakini yote anayoyafanya yatakuwa yanafanyika yakiwa juu ya hewa. Tutaona huko mbele juu ya hewa maana yake nini? Akiwa juu ya hewa. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe hajaruhusu moyo wake ukawa kwenye kituo cha kufanyia hayo anayoyafanya. Kwa hiyo hata nikifanya, nafanya nikiwa kwenye hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho alichokuwa anafanya, ndicho alichokuwa anafanya Nabali. Nabali alitoa majibu yake akiwa kwenye hewa, hakupambanua. Na kupambanua, kama angeweza kupambanua, angeweza kufanya vyema katika lile alilokuwa ameletewa ama ujumbe ule aliokuwa ameletewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Abigaili alipomsikia taarifa zile, akamsikia na mume wake anavyojibu, akaenda akatulia, akaona hapana, hapa anatakiwa kufanya hivi. Ndipo akaenda akatekeleza yale ambayo alipaswa kuyatekeleza Nabali. Na tunaona na Abigaili akapata heri, Nabali akapata mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuwa hewani, kukosa kituo cha kutendea yale uliyoyasikia na uliyoyaona, yanaweza yakakugharimu na yakakatisha pia safari yako ya wokovu, yakayumbisha safari yako ya wokovu, na unaweza ukaishia mahali ambapo sio pazuri. Na tutaona pia kule mbele kwa jinsi gani. Hilo ni la kwanza. La pili, nini maana ya kuokoka? Maana kuokoka ni kutambua, na haya mengine nishasema kule, lakini sasa yanakuja kwa mfumo mwingine, kwamba kule kuna vitu tulizungumza kuhusu kujitambua, kujua we ni nani, umetoka wapi, unaenda wapi, ambapo sasa kuokoka kuna kurudisha pale wewe kujijua ama kujitambua wewe ni nani. Ndio maana ya kuokoka, kwamba nilichopokea mimi, nilipokea ufahamu ambao ufahamu ule umenipa mimi kujitambua mimi ni nani, nilitoka wapi, nilikuwa nani, na sasa mimi ni nani, nataka kuwa nani, na naelekea wapi, na nilikuwa naelekea wapi kwa jinsi nilivyokuwa, ambapo sasa natakiwa niwe vipi ili nielekee wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inakupa wewe kujitambua. Kuokoka maana yake ni kujitambua. Kujitambua wewe ni nani, umetoka wapi, naelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati sura 32, kujitambua ni muhimu na ni jambo la msingi, kwa sababu ndiyo maana ya kuokoka kwako. Haujaokoka ili uhame dini, kwamba umelazimika kutoka mahali ulipokuwepo kwa sababu kuwepo kwako pale kulikuzuia wewe kujitambua, na ukiendelea kuwa hapo hautajitambua. Hiyo ndio sababu ya kuondoka. Hatuhami dini, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tumeokoka, bali tunaokoka na kuokoka kwetu tunafunguliwa sasa macho, akili inafunguliwa, nafika mahali pa kujitambua. Maana kuokoka ni wewe kutambua ulikuwa mwenye dhambi. Kitu gani kinakufanya ujue ulikuwa mwenye dhambi? Ulisikia habari au ulisikia injili inahubiriwa, ulisikia mafundisho, ulisikia neno lina neno, ndipo ukatambua. Nini katika lile ulilolisikia ambalo ndio lilikufanya wewe ukatambua kwamba wewe ulikuwa mwenye dhambi? Maana yake kwamba umeletewa utambuzi, kwamba utambuzi wa kufanya wewe utambue kwamba macho yako yamefumbuliwa ya rohoni ili uweze kuona kumbe mimi niko hapa. Hapana, hapa sio mahali sahihi, nataka kutoka mahali hapa. Unaenda mbele, unaongozwa sala ya toba, unahamishwa kutoka pale mahali ulikuwa umekaa, ambapo kabla hujatambua kwamba wewe ni nani, ulikuwa unaona uko mahali salama, lakini kwa sababu macho yako ya rohoni yamefunguliwa, ndio unaona hapa mahali nilikuwa nafikiri niko mahali salama, kumbe ukiangalia hivi unaona kuna shimo hapo, kumbe nilikuwa natumbukia shimoni, kumbe nilikuwa nimeketea. Kwa hiyo hapana, sitaki kukaa hapa, sitaki kukaa hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu umekitambua, kwamba umetambua kwamba wewe ni nani, na katika kile kule kujitambua kwako Kuna kufanya uondoke mahali ambapo sio salama kwako. Kwa mfano, ukiwa mahali kama vile sokoni kwenye watu wengi na nini, mambo yote yanatendeka pale, watu wenye kupiga makelele kwa ajili ya biashara zao, wenye hivi, wenye hivyo, kila mmoja unasikia tu mtu anaongea tu, ni sauti unazisikia, kila mmoja anaongea, kwa sababu hapo anaongea za kwao, huyo anaongea za kwao, anaongea za kwao, kila mahali, lakini kila watu wakiwa na shughuli zao. Na wewe ukifika pale, unafika mahali pale, alafu unafika ghafla mahali ulipo, unaanza kuona watu walikuwa pale, haya kidogo kidogo, mara wameanza kugombana, wanaanza kupigana, mmoja ameinua kisu. Wewe utaendelea kusimama hapo? Utakapotambua kwamba, yani ukipata ufahamu wa kutambua kwamba hili eneo ni hatari, sasa wao kumbe wana silaha hapa, nini unachotakiwa kufanya? Unatakiwa kuondoka na kwenda zako, maana katika ugomvi wao kile kisu cha mkosa yule anayedungwa kikakudunga wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile ambacho wanachokifanya kinaweza kikamkosa yule mwingine kikakupata wewe. Sasa unapotambua na kujitambua wewe ni nani, utaondoka katika eneo lile, mbali na kisu kukupata. Panaweza pakatokea vita, kumbe kuna polisi karibu, mkaja mkasombwa nyote hapo, na wewe ukasomba. Umetoka nyumbani kwako kwenda sokoni kununua vitu, waishia polisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa unapojitambua wewe ni nani, utajua kabisa kwamba sistahili kukaa katika eneo hili, maana sio langu na halinihusu. Kwa nini? Kwa sababu mimi si mgomvi, mimi moyoni mwangu mambo kama haya siyataki, siyapendi, siyafanyi. Na kwa nini nikae hapo nikiona yakiwa yanafanyika? Kwa hiyo utajikuta kwamba unaondoka maeneo yale. Haleluya. Huo ni mfano mdogo tu, lakini iko mifano mingi ambayo ya kukuingiza wewe kuweza kuona kwamba unajitambua kwa jinsi gani. Hebu tuingie katika Kumbukumbu sura ile ya 32 mstari wa 29, tuone inatuambia nini kuhusiana na kujitambua. 39. 29, sorry. Anasema, nitaanza 28. Maana hawa ni taifa wasioshauri, wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hawa ni taifa wasio shauri, wala fahamu haimo ndani yao. Anawawekea laiti wangejua. Maana yake ni kwamba hawa watu wamepoteza ufahamu juu ya wao wenyewe, hawajitambui. Ndio maana wanaambiwa laiti wangejua, kwa sababu kuna kitu hawakijui. Sasa hawa watu ni taifa. Ni taifa gani? Taifa la Israeli. Hawa ni Waisraeli ndio wanaambiwa hawa ni taifa, na ni taifa wamekosa shauri kwa sababu ya kuto kujitambua. Hawajui wafanye nini na hawajui wanatakiwa kufanya nini. Taifa la Israeli liliondolewa Misri kwa mkono wa Mungu. Wakati wake ulipofika akawaondoa. Akawaondoa ili kuwapeleka katika nchi aliyokuwa amewaahidia. Sasa kufika njiani yakatokea yale yote, wakamnung'unikia Mungu kwa ajili ya hiki, wakanung'unika. Na kila walipokuwa wakiendelea kumkosea Mungu ndivyo walivyokuwa wanaendelea kupurutika njiani. Kwa hiyo ile idadi ambayo Mungu aliwatoa kule Misri sio idadi iliyoingia Kanaani. Na sio idadi iliyoingia Kanaani kwa sababu watu waliangamia kwa sababu ya kuto kujitambua. Hawakujua kwanza wao ni wakina nani. Kwanza kabisa ule ukombozi uliowafuata pale Misri ulitosha waweze kujitambua kwamba wao ni taifa la Mungu, na ulitosha wapo wao kutambua kwamba mkono wa Mungu uko pamoja nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kabla hawajaondoka pale Misri kuna miujiza ambayo Mungu alifanya mahali pale ambayo ilikuwa inatosha kuingiza ufahamu ndani ya moyo wao juu ya Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwanza wangemtambua Mungu wao ni nani, lakini hawakuweza kumtambua Mungu wao ni nani kwa sababu walikosa ufahamu na walishindwa kujitambua wao wenyewe. Sasa ukishindwa kujitambua wewe mwenyewe, hata Mungu wako hutaweza kumtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaweza kumtambua. Kwa nini nasema hivi? Ndio maana leo tuna watu ambao wameokoka, wanasema wanamwabudu Mungu alafu wanaishi kwa mambo ya shetani. Sasa wanapoishi kwa mambo ya shetani, je, wanamtambua Mungu aliyemuokoa? Swali kabisa. Wanatambua? Mtu anayefanya hivyo anamtambua Mungu aliyemuokoa? Mbona mnanyamaza? Nauliza kanisa. Mtu anayeishi kwenye dhambi, anayetenda mambo mabaya, Ambaye anaishi kwa matendo ya shetani na yeye anasema ameokoka, je, anamtambua huyo aliyemwokoa? Kumbe nasema mwenyewe. Hapana, si ndio? Si ndio? Amin. Sasa hilo ndilo ambalo taifa la Israeli walikuwa wanafanya na ndicho ambacho kilichoko hata leo. Kuna vitu ambavyo tumekuwa tunavichukua katika hali ya kawaida, lakini havina ukawaida wote ndani yake, bali tafsiri yake ndio hiyo kwamba mtu huyu ameshindwa kujitambua na ameshindwa kumtambua yule aliyemuokoa ni nani. Ndio maana anafanya anayoyafanya, ndio maana anaishi anavyoishi, ndio maana anaenenda anavyoenenda. Kwa sababu mimi ni mwanamke, nikiolewa najua kabisa nimeolewa na najua mimi ni mali ya mume wangu, alafu tena eti natoka asubuhi naenda kwa wanaume wengine. Kweli najitambua? Sijitambui. Natambua kwamba nimeolewa? Hapana. Je, namtambua aliyenioa? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali kadhalika pia kwa mwanamume. Sasa kuna vitu unaona kabisa wanadamu wanafanya, wanaona kama vile ni jambo la kawaida. Hakuna ukawaida katika hayo, ni kutokujitambua na kutokumtambua Mungu. Ndio maana mtu anafanya vitu ambavyo havifai katika maisha yake, kwa sababu ameshindwa kujijua yeye ni nani, ajui ametoka wapi, ajui anaenda wapi. Wakati mwingine hata nitasema akili, mnyama ana akili kuliko hata mwanadamu, ana akili kuliko hata mwanadamu. Sasa unaweza kumuona akili anafanya, mnyama anafanya vitu vyenye kuleta akili ambavyo mwanadamu hawezi kufanya. Mwanadamu anafanya vitu ambavyo anafananishwa na mnyama, mnyama naye anafanya vitu anafananishwa, yeye huyu ana akili kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya kutokujitambua. Sasa hawa taifa la Israeli ndio wanaambiwa hili ni taifa lisilo shauri, limekosa shauri, kwamba halijui kitu, na kwa sababu halijui kitu limeshindwa kwenye safari yake, halijui linaenda wapi. Ndio maana kama Mungu ndo aliwatoa Misri, hawakuwa na sababu ya kuendelea kumnung'unikia Mungu katika safari yao. Na jinsi walivyofanya wao ndivyo sisi tunavyofanya hata siku ya leo. Na hiyo inamaanisha ya kwamba hatujui maana ya kuokoka ni kitu gani. Kwamba labda mimi niliokoka nilikuwa nategemea Mungu anipe pesa. Sasa asiponipa pesa mimi naanza kutukana, naanza kudharau, naanza hata kanisani siji, naanza kurudi nyuma, naanza kulegea katika wokovu. Na maana mimi sijatambua maana wokovu nini, mimi sijatambua nimeokoka, sijamtambua mtu aliyeniokoa ni nani, ila na kitu kimoja natambua kwamba nina kitu nilikuja kufuata pale. Sasa kile kitu nikikipata shwari, nisipokipata basi. Sasa taifa la Israeli lilikaa katika mfumo huo, na katika mfumo huu walifika mahali ambapo wakakosa mwelekeo na kupoteza mwelekeo wao. Walifika mahali wao wenyewe kwa kinywa chao wakaanza kudai kwamba watakufa njiani. Wakadai watakufa njiani, wakadai mambo mengi sana mbele za Mungu. Na walivyodai vile, Mungu akawapa sawa sawa na walichokuwa wamehitaji. Kwa nini aliwapa sawa sawa na walichokuwa wamehitaji? Kwa sababu matamshi yao waliokuwa wameyasema, mambo ambayo waliokuwa wanayatamka, yani kwa mfano walikuwa wakiishi kwa hofu ya kibinadamu ambayo ilikuwa inawaingiza wao kuyaona mabaya kuliko kuyaona mema ya Mungu. Wakawa wanatazama, wanaona yale mabaya ambayo yako mbele yao, wanaona yale mambo ambayo wanaenda kukabiliana nayo. Mathalan, wanaenda ama wanapita katika nchi ambayo inawagusa ama inaweza ikawa hatari kwao kwa sababu ya vita. Badala ya kumtazama Mungu, wao wanaanza kumlaumu Mungu. Na wanapomlaumu Mungu, ndipo Mungu akasimama naye akawapa haja ya mioyo yao. Akawapa haja ya mioyo yao kwa maana kwamba akawapa, hawakuingia. Aliwaambia kama mlivyo hapa, kama mlivyosema kwamba hamtaingia Kanaani, na mimi naapa kwa nafsi yangu hamtaingia. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kujitambua, wakashindwa kumtambua aliyewatoa Misri ni nani, na wakafika mahali kuanza kumtukana Mungu aliyewatoa Misri. Wakasahau kila kitu ambacho kilichofanyika kule Misri kwa ajili yao. Miujiza yote wakaisahau na kila kitu. Sasa kwa sababu hiyo Mungu naye akakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akakasirika. Naye akawaambia kwa sababu mliapa basi hamtapata.
Na sisi kwa sababu siku zote mtu atasema mimi maskini, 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 sina, sina. Sasa Mungu anasema kulingana na ukiri wako basi utakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa namna hiyo ni nani? Ni yule asiyeweza kujitambua, hajui yeye ni nani na hajaijua hata nafasi yake ndani ya Kristo ni ipi. Kwa nini? Kwa sababu kumbe yeye alikaa ndani ya Kristo ili apate pesa. Kumbe yeye alikaa ndani ya Kristo ili apate chakula. Kumbe yeye alikaa ndani ya Kristo ili Mungu ampe tu vitu vya hapa duniani. Na kwa sababu ya kuto kujitambua huko, hata yeye pia anakuwa hawezi kusimama kwenye nafasi yake mbele za Mungu. Na anaposhindwa kusimama kwenye nafasi yake mbele za Mungu, ina maana hata Mungu anaikosa haki pia ya kumfanyia vitu fulani fulani ambavyo yeye anataka afanyiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuokoka maana yake ni kwamba tunapaswa kujitambua sisi ni wakina nani, kwa sababu taifa la Israeli lilishindwa kujitambua. Na kweli walitoka wengi Misri, lakini walifika wachache sana kule Kanaani. Na tena walifika kwa sababu tu wale wachache waliofika, kwa sababu walipotumwa kwenda kupeleleza nchi, walirudi wale walokina Joshua waliokwenda, walirudi na story ambayo ilikuwa ni nzuri kuliko wale wengine waliosema kwamba sisi ni mapanzi. Kwa hiyo kwa kauli ya kina Joshua ndio wale wachache wakafika. Maana ile kauli ilikuwa inathibitisha kwamba hawa watu wanajitambua ni wakina nani. Wale waliotumwa wakaja na maneno ya kwamba kule hivi na hivi kuna majitu, tumeona hiki, tumeona hiki. Hawakuwa wanajitambua wao ni wakina nani. Na pamoja na ule mkono mkubwa ambao waliuona Mungu akifanya kule Misri, akawapitisha na bahari ya Shamu. Hata ile akili tu ya kibinadamu, mbali na kujitambua, hata usijitambue, basi ile wewe kuona bahari ikipasuka, unaona bahari imepasuka, basi na ikupe pia kuelewa, ikupe kumtambua aliyekuokoa ni nani, kwamba ana nguvu. Hata kule Misri alipiga, akaleta mavyura, akaleta maji ikawa damu, akafanya mambo miujiza yote hii, lakini eneo la Gosheni waliokuwa wamekaa Israeli walikuwa salama. Na hiyo na itoshe tu basi kujua kwamba Mungu huyu aliyeniokoa ana nguvu, na kwa sababu ana nguvu anaweza akanitunza akanipeleka maili. Ndio maana siku moja nikauliza hapa nikisema, ili swali mimi huwa najiulizaga na nauliza watu pia, ya kwamba inawezekanaje wewe ulimwamini Yesu ukasema amekuokoa, ukakubali kumpa mtu maisha yako usiyemjua, hujamuona wewe. Wewe umesikia tu injili kwenye Biblia mtu amehubiri ukaokoka. Sasa ulimwaminije Yesu ukamkabidhi maisha yako toto, alafu kisha leo unashindwa kumwamini kwamba anaweza kukupa chakula? Mjinga ni nani kama sio wewe uliyemwamini ukampa maisha yako, alafu ati tumbo lako hana uwezo nalo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nini? Ni kutokujitambua. Na hizo ndio tabia ambazo tunazozifanya, lakini hii ndio inaleta sura ya kwamba tumeokoka lakini hatujitambui. Sasa siwezi kusema kwamba hatujaokoka na siwezi kumwambia mtu kwamba hajaokoka kwa sababu sio kazi yangu, lakini kuna ujinga ndani ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujinga unaomfanya akashindwa kujitambua na akashindwa kumtambua aliyemuokoa ni nani. Haleluya. Na wakati mwingine tunapita katika mambo ambayo sio mazuri kwa sababu ya hiyo ya kuto kutambua. Tunaposhindwa kutambua sisi ni wakina nani, tunaposhindwa kutambua nani alituokoa, tunajikuta tunapita ama tunaishi maisha ambayo ni magumu. Ndio taifa la Israeli ambalo waliambiwa, wakasema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Sasa kujitambua ndio kile ambacho nimesema mwanzo, unatambua ulikuwa wapi, ndio sasa umefanya maamuzi kwamba unataka kwenda wapi, na kule unakotaka kwenda ama ulikoamua kuingia, basi unatakiwa uone kule mwisho, uone kule mwisho kwamba mwisho wako ni nini. Sasa hawa hawakutafakari mwisho wao. Mungu alisema nao juu ya mwisho, hakusema nao juu ya mwanzo. Hawa hakusema nao mambo ya katikati. Hawa wakabaki wanatendea kazi mambo ya katikati, wakasahau mambo ya mwisho. Na kanisa ndio hivyo tulivyo. Mungu amesema nasi habari za mwisho. Habari za mwisho ni urithi wetu katika ufalme wa Mungu. Na hiyo ndio maana ya wokovu, ndio maana ya kuokoka, kwamba ameleta ule wokovu ili sisi tuupokee, tuweze kuingia kwenye ule mwisho ambao ulio ni mwisho mwema. Lakini sasa hatutafakari yale ya mwisho, hatutafakari kule ambapo ametuletea wokovu kwayo, hatutafakari kule mwisho ambapo ndio sababu ya sisi kuokoka. Mimi sijaokoka ili Mungu anipe mkate nile. Sidhani kama wewe umeokoka ili upewe mkate ule. Sidhani kama umeokoka ili Mungu akupe nyumba. Sidhani kama umeokoka ili Mungu akupe pesa. Mimi najua kabisa kwamba tumeokoka kwa sababu tumeahidiwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeahidiwa ufalme, ufalme wa milele.
Ufalme ambao hatukuwa na uwezo wa kuingia kule kwa sababu ya uasi ambao uliofanywa na baba yetu Adamu. Lakini sasa Kristo Yesu amekuja kuturejesha ili tuweze kuingia sasa kwenye ule mwisho. Ndio maana sasa nimeokoka. Sasa mimi nimeokoka ili niufikie ule mwisho ulio mwema. Na hao ndio wanaambiwa laiti wangekuwa na ufahamu wakatambua mwisho wao. Sasa leo kanisa twazunguka na mambo mengine mengi mengi ambayo hayana msingi wowote, hayana maana. Kwanza kuna mambo mengine ambayo yanakuhitaji wewe utumie tu akili yako ya kibinadamu. Wachana na hii ya kutia moyo ufahamu. Akili tu ya kibinadamu ambayo watu wengine ambao hawajaokoka wanatumia ili waweze kuishi. Sio katika kutenda dhambi. Wanafanya kazi ili waweze kuishi. Leo nani aliroga kanisa kwamba mtu anatoka nyumbani anasema ameokoka kwa sababu anaenda kanisani anaenda kutafuta miujiza? Unakuta kanisa limejaa watu 1000 wanatafuta muujiza wa kupata pesa. Tuna akili sawa sawa? Kwa nini usiende kufanya kazi ukalipwa mshahara? Kwa nini usiende kufanya biashara ukauza nyanya kama wengine wanavyouza ukapata pesa ya chakula? Unakuja kwa Mungu akutendee muujiza upate pesa. Tumerogwa ama tuna akili sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.